Habari yako mpendwa mtazamaji, kwa majina naitwa Dickson Mwana Mwita, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Mwangaza kidato cha nne. Niko hapa kuelezea juu ya mnyama pendwa anayependwa na wengi, naye ni mnyama tembo. Tembo ni mnyama mwenye uzito wa hali ya juu kuliko wanyama wote katika wanyama wanaoishi nyikani. Anakadiriwa kuwa na kilogramu 6,000 mpaka kilogramu 7,000, yani tani 6 mpaka tani 7. Tembo ni mnyama mwenye uoni hafifu, huona takribani mita 20 pekee. Akifikisha mita 120 haoni kabisa. Lakini pia tembo ni mnyama ambaye anakula chakula kingi sana, huwa takribani lita 150 mpaka lita 200 na hunywa maji lita 100 mpaka lita 120. Hiyo humfanya kuongezeka uzito na kuwa na uzito wa hali ya juu sana. Kulingana na kula chakula kingi sana, tembo hupitia mifumo miwili ya mmeng'enyo. Kuna vyakula ambavyo havimeng'enywi na vyakula vingine ambavyo vinameng'enywa. Asilimia 56 ya vyakula vyote humeng'enywa na asilimia 44 havimeng'enywi, hivyo kumfanya kutoa vyakula vingine ambavyo bado havijameng'enywa kabisa. Licha ya yote, tembo hula sehemu tatu za mmea: hula majani, shina na mizizi. Ndiyo maana humfanya kinyesi chake kuwa ni dawa na kutumika majumbani na mahospitalini. Lakini pia tembo huzaa mtoto mwenye kilo nyingi sana, takriban kilogramu 100 mpaka 120, na mtoto huyo huchelewa kuanza kula vitu vigumu kwa sababu ya meno kuchelewa kuota. Meno ya tembo huwa yapo katika seti sita, ambapo kila seti moja hukuwa kila baada ya miaka 10, hivyo kumfanya mtoto yule kuchelewa kuanza kula vyakula vigumu. Lakini pia tembo licha ya uzito wote ule ni mnyama asiyekuwa na kishindo, ana kishindo kidogo. Hiyo ni kwa sababu miguu yake imekaa kama sponge, hata akipita unaweza usimsikie. Lakini pia tembo ni mnyama ambaye anasikia sana na anasikia vizuri, ndio maana hapendi kelele. Ndio maana hata ndugu mtazamaji, ukienda katika hifadhi ya taifa unaambiwa usipige kelele karibu na tembo kwa sababu hapendi kelele. Lakini pia tembo yote kwa yote ni mnyama anayekimbia zaidi ya binadamu, hukimbia kwa spidi kubwa zaidi ya binadamu. Ndio maana unashauriwa tembo akiwa amekasirika usiweze kukaa karibu naye ama usimkasirishe mnyama tembo. Basi ndugu wapendwa watazamaji, nashukuruni sana, asante kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni.